Kwa majina naitwa Chiriku Hamisi Chirumba, ni mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Namtumbo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha fedha nyingi ambazo zimeelekezwa kwenye ujenzi wa madarasa.
Mimi naitwa Yeremias Cecilius Ngerangera, ni kaimu afisa habari wa halmashauri ya wilaya Namtumbo. Leo tupo kwenye ziara hii ya kuangalia miradi ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa ni mamlaka ya mji mdogo wa Namtumbo. Ukiangalia upande huu wa kushoto huko ni kunaitwa tunaenda kijiji cha Likuyu ambako kwenye hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere. Lakini mkono wa kushoto huku ni unaelekea Songea na huku kulia ni Tunduru. Hapa ni mamlaka ya mji mdogo wa Namtumbo.
Vijana kwa maendeleo ya Samia Suluhu tunamshukuru kwa mambo ambayo ameyafanya, kama Namtumbo wetu hii, kama hospitali pale naona ameiboresha boresha hizi kidogo, angalau iko safi, na kuna shule kule mtujengea wasichana ambao sisi tunashukuru kwa sababu shule ya wasichana Namtumbo hapo alikuwa hamna. Kwa sisi Rais Mama Samia tunamshukuru kwa kutuletea shule ya wasichana na mambo mengine ambayo ameyafanya Namtumbo, tunamshukuru sana.
Jina naitwa Nuru Hilali Komba, ni mjumbe na ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa shule hii ambayo imepewa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii shule ni ya wasichana na kuna karibu bilioni 3 zimeingia hapa kwa ajili ya ujenzi kwa madarasa, bweni, jengo la utawala na jengo la bwalo. Kiukweli kwanza nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliona hili kupitia wanawake, kwa sababu hii shule ni wasichana na watakuwa wanakaa bweni, na vile vile watawasaidia karibu watu wa mkoa mzima, kwa sababu ni shule kubwa ya kimkoa. Itasaidia wakina mama, wasichana wa shule wa mkoa mzima, achana na hii kata ya Rwinga, achana na wilaya ya Namtumbo. Watasoma wasichana kutoka aina sehemu mbalimbali. Changamoto ambazo zilikuwepo ni watoto wetu kutoka huko wanakoishi uraiani na kutembea umbali mrefu kupata huduma za elimu. Lakini tunashukuru kwa ujenzi huu, utatusaidia sisi kuweza kukaa watoto wetu hapo bwenini na kupata masomo ya usiku na ya mchana kama kawaida. Nafikiri shule hii ina madarasa 12, kuna majengo ya maabara mawili, la geography na chemistry na la history. Hayo majengo kusema ya madarasa yamekamilika, bado tu viti kuingiza ndani na wanafunzi kuanza kuyatumia. Vile vile majengo ya maabara ndio yanaendelea sasa hivi, wanakamilisha, wako kwenye hatua za mwisho. Vile vile kuna mabweni, kuna block 5 za mabweni ambalo bweni moja tutakuwa tunachukua wanafunzi kama 120. Kwenye mabweni matano tutakuwa kama wanafunzi 600 hivi. Bado hapo kuna jengo la utawala lipo linaendelea, lipo na kwenye hatua za mwisho za finishing. Bado tena kuna bwalo ambalo ndo linaanza sasa hivi, lakini nalo linaendelea kwenye hatua za ujenzi. Kikubwa ni hicho.
Majina naitwa Ajibu Mauridi Languka. Mimi ni kama mlinzi wa eneo hili la shule. Kiujumla, namshukuru Mama Samia, Dr. Samia Suluhu kwa kutuletea mradi huu. Hali kadhalika kweli tulikuwa kuna uchache wa shule kama hii kuipata. Leo tupinde tulivyokuja kuipata ni ndio kitu.
Yote ambayo yanaendelea, ambayo kimsingi ni mazuri, ambayo yanafanywa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Halmashauri ya Wilaya ya Namtumbo, hususa kwenye eneo la miradi pamoja na maeneo mengineyo. Namtumbo ni moja ya wilaya kati ya wilaya tano za mkoa wa Ruvuma, lakini ni moja ya halmashauri kati ya halmashauri 8 za mkoa wa Ruvuma. Ni halmashauri kubwa yenye kilomita za mraba 20,375. Nafikiri kwa upande wa mkoa wa Ruvuma sisi tunaweza tukawa tunaongoza kwa ukubwa wa eneo.
Kuna vituo vya kutolea huduma za afya ndani ya hizo kata 21 viko 57, na kati ya vituo hivyo 57 moja ni hospitali ya wilaya ya Namtumbo.
Majina naitwa Alphonse William Maweza, ni mteknolojia mionzi daraja la pili katika hospitali ya wilaya Namtumbo. Huduma yetu ya mionzi imeanza kutolewa kuanzia mwaka 2021 mwezi wa 9 baada ya kuwa imeshasimikwa, na tunatoa huduma ya X-ray, ultrasound na ECG. Na huduma zote zinapatikana kwa bei elekezi ya serikali. Kwa vipimo vya X-ray tunatoa kwa shilingi 10,000, NHIF tunatoa pia na ECG pia tunatoa.
Lakini pia tuna vituo vya afya 7, na kati ya vituo vya afya 7, vituo vya afya 5 ni vya serikali na vituo vya afya 2 ni vya mashirika ya dini. Lakini pia tuna zahanati 49, na kati ya hizo zahanati 49, zahanati 43 ni za serikali, zahanati 5 ni za mashirika ya dini na zahanati 1 ni ya mtu binafsi. Kwa hiyo kwenye maeneo hayo yote ya afya ambayo nimeyataja, serikali imekuwa ikitoa hela mara kwa mara kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ambayo lengo lake hasa hasa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa wilaya ya Namtumbo, wananchi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo wanapata huduma hizo kwa ukaribu na kwa urahisi, huduma za afya. Nafikiri tuna kituo cha afya Ligera ambacho tunaendelea na ujenzi. Tulipokea jumla ya shilingi milioni 500 pale, lakini katika awamu mbili tofauti, awamu ya kwanza milioni 250 na awamu ya pili milioni 250.
Kwa majina naitwa Mangomela Asmani Nchimbi, ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kituo cha afya Ligera. Jambo la pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea huu mradi wenye thamani ya shilingi milioni 500 ambazo sasa hivi tumeshaanza kuzifanyia kazi na tumefikia hatua hii. Hilo pia napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais. Pia wananchi nao wanashukuru kwa kupata huu mradi huu na sasa hivi pamefikia hatua hii, na tarajio lao kubwa kabisa, nadhani changamoto ambazo zipo hapo nyuma zitaweza kutatuliwa kwa wakati, maana palikuwa na dhuruba nyingi, unakuta mgonjwa anakuwa na tatizo saizi, tiba zinapatikana kwa wakati tofauti. Kwa hiyo kwa hilo pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupa huu mradi, nadhani changamoto zetu zinaweza zikatibiwa kwa wakati. Pia mkurugenzi naye namshukuru, baada ya kupokea mradi tumeambatana naye mpaka kufikia sasa hivi mradi umefikia hapa, naye nampongeza kwa jitihada ambayo ameichukua na tunaendelea naye katika mzunguko mzima wa kazi.
Lakini tuna kituo cha afya cha Magazini ambacho nina uhakika mlifika huko, nacho pia tulipokea shilingi milioni 500. Lakini tuna maeneo mengine mengine. Kwa hiyo kwa ufupi, serikali imekuwa ikileta hela mara kwa mara, tumekuwa tukizipokea, na jukumu letu kama halmashauri au wilaya ni kuzisimamia ili fedha hizo ziweze kufanya kazi ambayo imelengwa, yenye ubora na thamani ya fedha.
Dandu Maulidi Dandu, ni mwenyekiti wa kijiji cha Magazi. Kwa ujumla sisi katika kipengele cha huduma ya afya tulikuwa na shida sana, tuna shida sana. Tulikuwa na shida na sasa tuna shida, lakini inaelekea mwishoni. Kwa maana kwamba tupo mbali kabisa na hospitali kubwa. Kutoka mjini Songea mpaka hapa ni zaidi ya maili 100 na kidogo. Kwa hiyo kwa ajili hiyo 150 hivi. Kwa ajili hiyo wananchi, mimi kama mwenyekiti tulikaa nao kwenye mikutano mbalimbali, tukahamasishana tuanze walau kuionyesha serikali nini wazo la wananchi wa Magazi katika kipengele cha afya.
Kwa hiyo tulichokifanya, tukatengeneza mpango kazi wa michango ya wananchi, nguvu za wananchi, tukachangia fedha, tukafyatua tofali za block karibu 5,300 hivi, lakini pia tukakusanya mawe, lakini pia tukakusanya mchanga na kazi zingine zote ambazo ni sehemu ya wananchi kuitikia wito. Baada ya hapo serikali ikatuunga mkono na viongozi wetu mbalimbali wakatuunga mkono, tukianzia na madiwani, wabunge pamoja na huko wizarani. Kwa hiyo serikali kuu ikatutengea milioni 500 2021. Ikatutengea hiyo kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa tumekuwa tukijishughulisha na kazi hizi hapa, lakini kikubwa sisi tunachotaka ni kuiomba serikali. Kwanza tunaishukuru, lakini kuiomba iendelee kutufuatilia ili tuweze kupata hii huduma iweze kukamilika. Kwa sasa hivi hapa kama unavyoona mwandishi kwamba tuna majengo matano kama hivi, si ndio? Tuna majengo kama matano, tuna nyumba ya mganga, tuna OPD, tuna hapa maabara ambapo tumesimama, lakini pia tuna jengo la upasuaji na wodi ya wanamama. Kwa hiyo mazingira halisi hapa ni hayo, kwamba tuna changamoto kubwa sana hapa sasa hivi. Mtu kupata matibabu makubwa ni lazima aswali niliyousema, otherwise kinyume cha hapo labda aende kituo cha afya ambacho ni hivi karibuni tu kimeboreshwa pale Lusewa, na penye ni zaidi maili 40. Kwa hiyo kwa kipengele hiki cha kituo cha afya tunachokiomba serikali iendelee kutusaidia na kukiharakishia hiki kituo.
Shule za msingi tuna jumla ya shule 111, lakini kati ya hizo shule 108 ni za serikali na shule binafsi ziko 4. Lakini kwa upande wa shule za sekondari tuna jumla ya shule 34 za sekondari, na kati ya hizo shule 8 ni za private na shule zinazobakia zote ni za serikali. Kwa hiyo kwa mfano kwa upande wa shule za msingi, hivi karibuni tumepokea fedha jumla ya shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa hosteli ya wanafunzi wenye mahitaji maalum hapo shule ya msingi Namtumbo. Lakini kwenye budget pia tunatarajia tutapokea shilingi milioni 100 nyingine kwa shule hiyo hiyo ya msingi ya Namtumbo
Kwa majina naitwa Nesto Joki Mapunda. Ndugu mwandishi wa habari, kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekifanyia kwa shule yetu. Tulikuwa na shida kubwa sana ya bweni, mabweni hususan bweni la wavulana. Wavulana walikuwa wanakaa mazingira yapatayo kilomita 2 toka hapa mazingira ya shule. Kwa hiyo walikuwa wanapata changamoto sana hususan wakati za jioni wanaporudi mabwenini wanakutana na wanyama wakali. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea pesa katika shule yetu na tumejenga bweni la wavulana na saizi wavulana wote wanaishi hapa. Sio hilo tu,
Nimetoka kijiji cha Mtonyi. Changamoto ambazo nilikuwa nazipata kabla ya kupata bweni, wakati tunaelekea kambini ambapo tulikuwa tunalala, tembo njiani tulikuwa tunapishana nao sana mara nyingi. Na faida mojawapo ya kuwa na bweni hapo karibu, tunasoma kwa bidii.
Kwa majina naitwa Damjini Saidi Mrefu, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu hapa Selous Sekondari. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata sisi wanafunzi kutokana na ukaribu wa mabweni hapa shuleni, kama alivyosemea mwenzangu, kwanza kunakuwa na ufaulu wa hali ya juu, kwa sababu kunakuwa na ukaribu, mwanafunzi anaweza akatumia muda wake wa ziada na kuja darasani, kutoka bwenini kuja darasani na kutumia muda wa ziada kujisomea ili afanye vizuri katika masomo yake. Lakini pia kunakuwa na asilimia kubwa ya usalama. Kama alivyosemea mwenzangu, kabla ya kuja kukaa hapa shuleni, bweni lilikuwa mbali na kulikuwa sio salama sana kwa mazingira tu ya kawaida, kwa sababu hapa kuna wanyamapori. Kwa mara baada ya bweni kuwa karibu na shule, kumekuwa na asilimia kubwa ya usalama.
pia tumepata madarasa ya kutosha. Awamu ya kwanza tumejengewa madarasa 5, awamu ya pili tumeongezewa darasa 1, madarasa 6. Yote haya ni kutokana na upendo wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Asante ndugu mwandishi wa habari.
kwa ajili ya Uboreshaji wa miundombinu, kwa sababu ni miongoni mwa shule za muda mrefu sana. Kwa hiyo utaona jitihada za serikali ya awamu ya sita jinsi zinavyotusaidia sisi wana Namtumbo. Tunaishukuru sana sana sana. Lakini pia tuna shule ya msingi Sasawala. Mlipita eneo fulani wakati mnaelekea magazini kule Lusewa. Tuna shule kule tumepokea shilingi milioni 55 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya mfano ya elimu ya awali. Zinaendelea kufanya kazi na tuko kwenye hatua za mwisho. Lakini pia tumepokea fedha kwa ajili ya uboreshaji wa vituo vya walimu, tunaita TRC, Teacher Resource Centers. Kwa mfano tumepokea fedha milioni 22 kwa ajili ya TRC ya Mkongo, lakini pia tumepokea fedha shilingi milioni 22 kwa ajili ya Teacher Resource Center ya Lusewa. Pamoja na hilo, tuna mradi wa Swash. Kuna fedha ambazo pia zimeingia kama milioni 300, lakini hizi zinalenga uboreshaji wa vyoo kwa matumizi ya wanafunzi wetu pamoja na walimu. Kwa hiyo kwa mfano kwenye hizo milioni 300 ambazo tumezipokea kupitia mradi wa Swash zitatumika kwa ajili ya shule ya msingi Mkongo na Kawale, tuna shule ya msingi Mwinuko, tuna Njala Matata, tuna Mwangaza, tuna Mbimbi pamoja na Mawa. Tunaendelea kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yote haya ambayo tunatendewa sisi wana Namtumbo, ambayo hakika yanatuwekea mazingira ridhishi au mazuri ya utendaji wetu wa kazi pamoja na huduma ambazo tunaendelea kuzitoa kwa wananchi wetu. Lakini kwa upande wa, kama ambavyo nilisema, elimu ya sekondari, nilisema kwamba tuna jumla ya shule 34 na kati ya hizo 8 ni za private. Hizi za serikali zina jumla ya walimu 412. Nako pia tumeendelea kupokea fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu. Kwa mfano kupitia mradi ule wa Uviko 19 ule tulipata jumla ya madarasa 81. Madarasa 81 sio machache, ni mengi sana. Na kila darasa lilikuwa na bajeti ya shilingi milioni 20. Kiondoa sasa mradi wa Uviko 19, siku za karibuni tulipokea shilingi milioni 340 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 17. Tumekamilisha na yote hayo yako kwenye jumla ya shule 11 za sekondari, na hivi tunavyoongea wanafunzi wanayatumia. Kwa hiyo tuna
Kwa majina naitwa Miriam Wilson Mwanga, nasoma kidato cha sita Nanungu Sekondari. Mimi naipenda kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia kutujengea madarasa pamoja na mabweni. Pia napenda kutoa pongezi za dhati kwa serikali katika kufanya kazi hii. Ningependa tena kuiomba serikali katika kuendelea kuboresha elimu kwa kujenga madarasa na kusaidia wanafunzi kupata hifadhi salama kwa ajili ya masomo yao. Na pia kingine ningependa kuiomba serikali iweze kutuongezea mabweni, kwani idadi ya shuleni kwetu ya wanafunzi ni wengi kulingana na madarasa na mabweni tuliyokuwa nayo hayakidhi. Pia tungependa kuiomba serikali iweze kutujengea uzio kwa ajili ya usalama wetu zaidi.
Semi Kasim Twaibu, nasoma Nanungu Sekondari, kidato cha 4, naishi bwenini. Katika changamoto ambazo tunazipitia tukiwa huku bwenini, kwani mabweni yetu ni madogo, wanafunzi wasichana ambao tunaishi bwenini ni wengi, alafu ni mabweni madogo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, tunaomba mtusaidie kupata mabweni Tunaomba mtusaidie kupata mabweni, kwani tunapata changamoto kubwa kupitia kule bwenini.
Jina naitwa Mbasha Raina Kayombo, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Nanungu. Mbele yetu ni mabweni mawili ya wasichana wa shule ya sekondari Nanungu yaliyojengwa kwa fedha za serikali kiasi cha Tanzania shilingi milioni 150 ili kuweza kuondoa changamoto iliyokuwepo awali ya wanafunzi wa kike kukosa mabweni shuleni kwetu. Hivyo baada ya upatikanaji wa mabweni haya changamoto hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa, lakini pia kutokana na ongezeko la wanafunzi hasa wa kike kusoma sasa hivi pia hayatoshi. Hivyo tunaomba serikali iweze pia kusaidia kutuongezea mabweni mengine ili tuweze kupunguza changamoto ambayo ipo sasa hivi.
Lakini kwenye hilo 2022 serikali ilituletea walimu ili kuongeza idadi ya walimu ambao tunao kwenye shule zetu huko. Kwa hiyo kwa mfano kwa upande wa sekondari tulipokea jumla ya walimu 29 wapya, na kwa upande wa elimu ya msingi pia tulipokea jumla ya walimu 24. Tunaishukuru sana serikali. Walimu hao wanaendelea kutusaidia kwenye shule zetu huko katika mchakato mzima wa ufundishaji pamoja na ujifunzaji. Naamini tutakuwa tunaendelea kupokea kulingana na upatikanaji wa walimu husika kwa nyakati zijazo, pamoja na taratibu za serikali kwa ujumla wake. Ya sekondari Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye ile shule tuna bajeti ya bilioni 4 kwa ajili ya ujenzi wa ile shule, lakini ambazo tulikushazipokea ni bilioni 3. Kama ambavyo umeona tunamalizia. Lengo letu itakapoanza Julai tuwe tumeanza sasa kupokea wanafunzi wa kidato cha 5. Lakini tutakapoifikia Januari mwakani pia tutakuwa tumeanza kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo tutakuwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini tutakuwa na wanafunzi wa kidato cha 5 mpaka cha 6 wasichana. Tunaendelea vizuri na tunaendelea kuishukuru kwa kweli serikali yetu inaupiga mwingi, kwa sababu bilioni 3 tukisema turudi tena huko nyuma ambako kimsingi tulikuwa tunasema changamoto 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 ni kutokuwa na pesa. Sasa hivi changamoto sio kutokuwa na pesa, kwa sababu pesa tunaletewa. Sasa hivi tunapaswa sasa sisi tujiimarishe au tujikite zaidi kwenye usimamizi wa pesa ambazo zinaletwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu. Lakini ukiondoa zile bilioni 3 ambazo tumezipokea kwa shule ya sekondari pale ya wasichana Dr. Samia Suluhu Hassan, tulipokea pesa pia shilingi milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya kata kupitia mradi wa SEQUIP. Kwa hiyo hiyo ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na hiyo nyingine inaitwa Msisima, hizo zote ziko kwenye utaratibu wa mradi wa SEQUIP. Nayo pia wanafunzi wetu wameanza kusoma pale, ufundishaji na ujifunzaji unaendelea. Na kiukweli kata nzima ya Msisima wamelipokea ili kwa furaha kubwa mno, kwa sababu kabla yake walikuwa wanatoka pale Msisima wanakuja kusoma Sasawala. Umbali wa kutoka Msisima mpaka Sasawala ulikuwa unawasumbua sana wanafunzi wetu, kwa sababu ni parefu. Lakini sasa hivi hiyo huduma imekwisha wekwa kwenye eneo lao, wanafunzi wote wa Msisima wanasoma shule ya sekondari hiyo ya Msisima. Lakini kwenye bajeti mpya kwa maana ya 2023 2024 tuna bajeti tena ya milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ambayo itajengwa kwenye kata ya Mputa. Imekuwa haina shule ya sekondari kutokana na ukubwa wa wilaya yetu, lakini tayari tuna imani Kwamba siku chache zijazo na wao watapata shule kubwa kabisa, kwa sababu shilingi milioni 470 sio hela ndogo, ni sawa na mradi ule wa shule ya sekondari ya Msisima. Kwa hiyo changamoto hii ya wao kukosa shule ya sekondari kwa maana ya kule kata ya Mputa itakuwa imefutika siku chache zijazo. Labda nikiongelea kidogo kwenye swala la ufundishaji na ujifunzaji, sasa kwenye kipengele cha ufaulu, niseme tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba walimu, na tunaendelea pia kushirikiana na ofisi ya mdhibiti ubora mkuu wa shule wa wilaya kuhakikisha kwamba tunazunguka na kuhimiza ufundishaji. Kwa hiyo kwa upande wa ufaulu niliona labda niliongelee hilo. Labda kwa upande wa kidato cha nne pale mwaka jana tulikuwa tumesajili jumla ya wanafunzi 7677, lakini kati ya hao 3742 walikuwa ni wa kiume na 3935 walikuwa ni wa kike. Lakini tulipokuja wakati wa ufanyikaji wa mitihani, wale waliofanya wavulana walikuwa ni 3565 na wasichana 3844. Kwa hiyo jumla ni 7409 kati ya 7677 ile ya usajili. Waliokuwa wamebahatika sasa kufaulu wavulana walikuwa ni 2194 na wasichana 2442. Kwa hiyo jumla yao ikawa ni 4636. Kimsingi tunaendelea kusimamia kwa sababu ni wajibu wetu sasa kusimamia ili tufanye vizuri zaidi.